Haya, bana Aggy, mmepata ushindi wa magoli 2-0 licha ya kusema mnapanga kikosi cha tatu hii leo. Pengine mchezo kwanza umeonaje ndani ya dakika 90?
Kwanza tumshukuru Mungu. Tumekuja na kikosi cha tatu lakini tumeweza kupata ushindi. Of course kikosi cha tatu pase, lakini baadhi ya wachezaji wengi ni wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi ya kucheza kwenye kikosi cha kwanza. Na pia mchezo haukuwa mwepesi kwa sababu kama unajua tulicheza nao Chamazi tukaweza kuwafunga goli 5, na leo walitaka waje walipize kisasi lakini kisasi chao kimeshindwa na wameshindwa kufanya hivyo. Kwa hiyo kwetu sisi kupata ushindi ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo sisi tumefurahi na tumeenjoy.
Leo Jean Baleke kama kawaida yake anaingia kambani mara mbili. Alikuwa anaitafuta hat-trick nyingine tena. Performance yake mnaonaje Jean Baleke?
Baleke ni mtu hatari, ni mchezaji hatari, hakuna timu yoyote nafikiri anastahili hata kucheza Real Madrid, akacheza Barcelona, akacheza Manchester. Ni mchezaji wa kaliba hiyo, anaweza akafiti kwenye timu kama hizo. Anafunga magoli, anafunga kila mechi na anafanya vitu vikubwa sana. Kwa hiyo kwangu mimi Baleke ni mchezaji hatari na tarehe 16 atakuja kufanya vitu ambavyo watu wengi watashangaa.
Wanasema eti yeye ni sawa na Mayele wangapi vile?
Hata 200. Kwa sababu mchezaji amekuja juzi na leo ana magoli 8 kwenye ligi. Kwenye ligi tu, achana na Champions League, achana na mashindano mengine. Lakini kwenye ligi leo ana magoli 8. Amekuja mwezi wa kwanza, dirisha dogo. Niambie, angeanza tangu mwanzoni mwa msimu ingekuwaje? Kwanza angewafilisi TFF mipira, then angekuwa saizi ana magoli 30. Kwa hiyo kwangu mimi namuona ni mchezaji hatari na atafanya vitu vikubwa.
Tumeona leo akikabidhiwa tuzo yake ya mchezaji bora wa mwezi na anaanza tena kutafuta kwa mara nyingine, anaweka kambani goli 2. Mchezo kwa ujumla, kipindi cha kwanza kama Simba walipoteana hivi, sababu ya Kapama ikaja kunyenyua. Unamuona ni mchezaji gani ambaye leo hii amekuja kufanya makubwa zaidi ambayo yamekuvutia ukiangalia maingizo mapya kina Kapama, Ally Salim na wengine?
Kwanza nimpongeze kocha. Kocha ameweza kusoma mchezo mapema. Sawadogo hakuwa mchezoni. Sawadogo unajua ametoka kwenye injury, hana match fitness. Kwa hiyo Sawadogo hakuwa fresh. Kwa hiyo kocha akaona kabisa mapungufu ni wapi ametokea, ndio maana amemuingiza Kapama. Ameingia Kapama, tumeona mpira umetulia, tumecheza kipindi cha kwanza walitusumbua mwanzoni. Lakini kipindi cha kwanza pia mwanzoni tukaanza kudominate. Kipindi cha pili ndio tumeudominate mpira mwanzo mwisho dakika 45 na tumeweza kupata ushindi. Kwa hiyo mwisho wa siku Simba ameshinda. Mwisho wa siku kesho watu wanakufa, mwisho wa siku tarehe 16 watu wanakufa, mwisho wa siku Simba bingwa.
Sana sana sana. Pengine leo tumeona mchezo ambao umepigwa hapa kama kawaida mnapata alama 3 kwenye uwanja mgumu ambao wengine wameshindwa hapa. Ndio ile tunasema mmewalipia au namna gani?
Mwanzoni wakati nafanya interview na wewe kabla ya mechi nikakwambia kwamba no Inonga no problem. No Manula no problem. Sijui unaona kikosi cha kwanza chote hakipo, lakini leo unaona wachezaji ambao ni maingizo mapya kabisa ambao hawapati nafasi ya kucheza wamecheza na wamefanya vitu vikubwa. Hata mimi mwenyewe nilipokuja nilikuwa naongea lakini nilikuwa na wasiwasi moyoni. Lakini leo angalia wachezaji kitu walichokifanya. Mwalimu tutampongeza kwa sababu amejua namna gani ya kupanga kikosi chake. Kipindi cha pili ameenda vyumbani wachezaji wake ameongea nao. Kipindi cha pili wamecheza vizuri sana Simba. Kwa hiyo kwangu mimi naiona Simba ambayo sasa hivi ni moto. Acha. Tunatisha.
Hatari sana.
Poa poa. Kwangu mimi ni man of the match. Japokuwa Baleke kafunga magoli mawili, Mzamiru kafanya vizuri pale katikati, lakini kwangu mimi Ally Salim kwa sababu ni kijana bado mdogo, ni kipa nambari 3 na leo amedaka, amefanya vitu vikubwa. Kwangu mimi leo fantastic, nampa man of the match kwa siku ya leo. Ameokoa michomo kipindi cha kwanza, kipindi cha pili hakusumbuka sana. Kipindi cha kwanza kaokoa michomo ya hatari. Wangetaka kutufunga wangekuwa wameshatufunga kipindi cha kwanza. Kwa hiyo jamaa kafanya kazi nzuri, kwangu mimi nampa hongera kubwa sana. Yeah, Simba ni ya moto. Simba ndio maana umeona wachezaji wengi wamepumzika. Kwa nini? Kwa sababu tunajiandaa na dabi pia na mashindano ya CAF. Kwa hiyo kupumzika kwao ni moto ambao unaenda kuwashwa tarehe 16 na tarehe 16 wasitegemee draw, wasitegemee sijui kitu gani. Tutawavunja na tutawamaliza ndani ya uwanja wa Benjamin, hawataamini. Yeah. Okay, kwa heri.